Bwana, Costa Rica ndo nchi ambayo
Eh.
Haina wanajeshi.
haina jeshi, haina majeshi.
Mm.
Yes, kwa hapa tunazungumzia ile majeshi ambayo yanamiliki silaha na vifaa vya kijeshi, sio yale majeshi ambayo kwenye imani sasa.
Mm.
Sawa. Sio jua yale majeshi ya kiimani yale.
Majeshi falme.
Kuvunja falme na majeshi.
Mm.
Sasa zile za kiroho.
Falme za giza, majeshi yote ya pepo wabaya.
Sasa wakati nchi nyingi duniani zikiwa zinaweka yale mabilioni ya fedha katika majeshi, silaha,
Mm.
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 vifaa vya kijeshi, kuna nchi moja tu katika Amerika ya Kati ambayo ilifanya uamuzi wa kipekee ulioshangaza dunia.
Yes. Mm. Mhm.
Nchi ni Costa Rica.
Ndio.
Ilivunja jeshi lake mwaka 1948.
Mwaka 1948.
48. Mpaka leo tunavyozungumza haina jeshi la kudumu.
Eh.
Mm.
Ehe.
Ah.
Sasa hatua hiyo imeifanya Costa Rica kuwa mfano wa nchi inayotanguliza amani,
Mhm. Mm.
Mhm.
elimu na maendeleo ya wananchi kuliko matumizi ya kijeshi.
Mhm.
Mnaona sasa mambo ya amani ya tuko tunayozungumza
Yeah.
Mm,
hapa.
Eh.
mm, mm, mm.
Zaidi ya miaka 75 baadaye, uamuzi huo unatajwa kuwa moja ya maamuzi muhimu sana katika historia ya taarifa ya taifa hilo.
Mm.
Sasa tuifahamu hii historia ya Costa Rica.
Mhm.
Unajua Costa Rica ni nchi ambayo ipo Amerika ya Kati, inapakana
Mm.
Mm.
na Nicaragua upande wa kaskazini, Panama upande wa kusini mashariki, bahari ya Pacific upande wa magharibi na bahari ya Caribbean upande wa mashariki.
Mm.
Ndio.
Mm.
Ina wakazi kama milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5. Sisi tupo milioni
5 million.
Mm.
60.
Si tuna 60 tunaenda kuitafuta sahabi.
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Yeah, tuko
Tuko vizuri,
Tuko vizuri.
vizuri.
tuko vizuri.
Hatujapoa.
Sasa bwana, hii Costa Rica mji mkuu wake ni San Jose.
Eh. Mm.
Sawa.
Okay.
Kwa muda mrefu imejulikana kwa utulivu wa kisiasa, lakini pia wana uchaguzi wa demokrasia na wanaheshimu haki za kibinadamu, tofauti na majirani zake waliowahi kushuhudia mapinduzi ya kijeshi au vita vya wenyewe kwa wenyewe. Costa Rica imeendelea kuwa moja ya mataifa yenye amani zaidi katika eneo la Amerika ya Kati. Kilichosababisha sasa kuvunjwa kwa jeshi ni kitu gani?
Mm. Mhm.
Mwaka 1948 Costa Rica ilikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Hivi vita vilidumu kwa siku 44.
Wao kwa wao. Mm.
Yes. Na vita hivi vilitokana na mgogoro na matokeo ya uchaguzi wa rais.
Mm.
Baada ya vita kumalizika, serikali ya mpito ya Jose Figueres Ferrer ikafikia uamuzi kwamba jeshi ndio lilikuwa chanzo kilichoweza kusababisha migogoro ya kisiasa na linaweza likaleta mapinduzi siku zijazo.
Mm.
Kwa hiyo tarehe 1 Disemba mwaka 1948 Figueres akavunja rasmi jeshi la Costa Rica katika hafla iliyofanyika katika makao makuu ya kijeshi Bella Vista.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye lile jengo likabadilishwa na kuwa makumbusho ya taifa, ishara ya kubadili silaha kuwa elimu na historia. Ile
Mm.
Mm.
kambi ya kijeshi ikawa makumbusho ya taifa.
Tayari sana.
Naona mambo hayo.
Mm.
Eh.
Mwaka 1949, mwaka mmoja baadaye,
Ndio.
Mhm.
katiba mpya ya Costa Rica ikaweka bayana kwamba nchi haitokuwa na jeshi la kudumu, kipengele ambacho kinatumika mpaka leo.
Mm. Mm.
Kwa nini Costa Rica iliamua kutokuwa na jeshi? Ni swali ambalo Swaiba pia anaweza kujiuliza. Sababu kuu ilikuwa ni kujenga taifa lenye amani na kuondoa uwezekano wa mapinduzi ya kijeshi. Nafikiri mnaona huko magharibi
Yeah.
Mm.
Ba.
kinachoendelea. Kwa serikali yenyewe iliamini kwamba maendeleo ya wananchi yangepatikana kwa urahisi iwapo fedha zingeweza kuwekwa katika huduma za kijamii badala ya kuwekwa kwenye silaha. Wao imani yao.
Mm. Imani yao.
Kwa hiyo viongozi wa Costa Rica wakaona kuna umuhimu kuangalia elimu, afya na ustawi wa wananchi kama ndo msingi wa usalama wa taifa kuliko kuwa na jeshi kubwa.
Mm. Mm.
Fedha sasa zikaelekezwa wapi? Walichokifanya baada ya jeshi kuvunjwa,
Aha. Mm.
Mm.
ile sehemu ya bajeti kwenye ikapelekwa kwenye sekta muhimu za maendeleo. Wakaanza kuboresha elimu kuanzia ngazi ya msingi mpaka vyuo vikuu.
Okay. Okay.
Ndio.
Ile bajeti ya jeshi ile ya
Eh.
Eh,
mavifaru,
Wakaanza
ipeleke huku.
ya helikopta, ya
kuitawanya
Ah, eh.
submarine, ile bajeti ile
Aha.
ya vifaa.
ikapelekwa
Bado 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 bado. Tuambie.
nini? Ili uniambie.
Eh.
We, nimeangalia kwenye sinema za Rambo. Zikapelekwa pia kwenye huduma za afya kote nchini, wakaanza kufanya ujenzi wa miundombinu, lakini pia wakawa wanahifadhi mazingira, huduma za maji na umeme, wakaanzisha program za kupunguza umaskini Costa Rica.
Mhm. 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 Okay.
Matokeo yake Costa Rica imekuwa na viwango vya juu sana vya elimu Na afya kuliko nchi nyingi kwenye eneo lake, yaani wale wanaomzunguka.
Mm.
Kutokuwa na jeshi
Mhm.
Mm.
haimaanishi kwamba nchi haina ulinzi. Kwa hiyo kunakuwa na vyombo mbalimbali vya usalama ambao vinajumuisha polisi wa taifa
Ah.
Mm.
Okay.
na watu ambao wanalinda mipaka, msije mkavamiwa. Yaani sio kwamba inakuwa ndo idle, lakini
Yeah, ni kwamba free free eh.
Kwamba emte.
na walinzi wa pwani na vile vikosi maalum, kwa sababu kwenye nchi wapo tu ambao yani watakiuka, yani
Watakiuka tu
Mm.
kwa hiyo
Lazima.
utaratibu eh.
ili mshughulike nao lazima wawepo hawa kutuliza ghasia na vikosi vya kuzuia uhalifu wa kupangwa pamoja na ugaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hivyo vikosi maalum na vina mafunzo, lakini pia vina vifaa vya kutosha kushughulikia changamoto za usalama wa ndani.
Vikosi vipo maalum. Mhm.
Mm.
Mm.
Kumbuka nimekwambia ni watu milioni 5 eh.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kujichanganya wanawamudu.
Yeah, milioni 5.
Wewe unajua ya ile
Mm.
Wachache.
namba ya polisi, mtu mmoja kwa watu wangapi?
Mm. Mm.
Ehe.
So wanawamudu vizuri.
Mimi sijui.
Sana. Haujui?
Sasa swali linaweza ikawa inajilindaje ikitokea vita? Achana sana watu wa ndani.
Mm.
Vita. Pale vita ni vita mura.
Sasa wao wana mbinu kadhaa.
Mm.
Mm.
Kwanza ni diplomasia.
Ah, okay.
Yaani wameweka mkwazo mkubwa, amini kipaumbele kikubwa katika mazungumzo na ushirikiano badala ya kutumia nguvu. Yaani hawaamini sana katika ubabe, diplomasia.
Mm.
Pili, sheria za kimataifa. Wao wako hivi, ikiwa itatokea tishio kubwa kwenye hiyo nchi, wana msaada kupitia mashirika ya kimataifa na ushirikiano wa mataifa rafiki.
Mm.
Kwa hiyo watakuja backup mataifa hayo mengine.
Mm.
Mm.
Tatu, wana ushirikiano wa kikanda kupambana na uhalifu wa kuvuka mipaka. Kwa hiyo Costa Rica imejijengea sifa kuwa taifa lenye amani ambalo ni kivutio kikubwa sana cha uwekezaji na masuala ya utalii, na nchi imeendelea kuwa na utulivu ambao wa kisiasa kwa miongo mingi, jambo ambalo linafanya uchumi unakuwa, lakini pia maisha ya wananchi yaendelea kuboreshwa, na
Mm.
Mm.
imekuwa mstari wa mbele sana katika uhifadhi wa mazingira, utalii na ekolojia, sekta ambazo zinachangia sehemu kubwa ya uchumi wake. Ila kuna changamoto kidogo, unajua kwenye mafanikio licha ya mafanikio, lakini kutokuwa na jeshi nao ni changamoto, ni vitu ambavyo vipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ile nchi inakabiliwa na biashara haramu ya madawa ya kulevya katika eneo lake kati ya Amerika Kusini na Amerika Kaskazini.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Wanasema nini? Usafirishaji haramu wa binadamu na uhalifu wa kuvuka mipaka.
Mm.
Huu unahitaji uwekezaji mkubwa
Mm. Mm.
Mm.
katika vyombo vya polisi. Sasa kutokana na changamoto hiyo, Costa Rica imeendelea kuimarisha vikosi vyake vya usalama bila kuanzisha jeshi la kudumu. Of course tumeisikia Costa Rica, kuna nchi nyingine pia, mataifa mengine lakini madogo madogo hayana majeshi ya kudumu.
Yeah. Mm.
Iceland na wenyewe, Andorra,
Mm. Mm.
Mm.
Dominica, Grenada, Nauru, Samoa, Tuvalu.
Mm.
Tuvalu kile kisiwa tulikizungumza hapa.
Yeah.
Yeah.
Unakikumbuka eh?
Mm.
Akina.
Yes, Vanuatu, Vatican City. Baadhi ya nchi zinategemea mikataba ya ulinzi ya kimataifa. Yaani ukiwachokoza wao wana mikataba ambao wao watakuja nyuma kuingilia.
Eh, utapambana na wale.
Umeona eh? Utapambana na wale.
Eh.
Na Costa Rica ni moja ya nchi ambazo zinasifiwa kwa amani, demokrasia hii ya leo,
Mm.
Mm.
huduma za afya, uhifadhi wa mazingira na raia wake wana wastani mzuri wa maisha.
Mm.
Kwa hiyo watu wanavutiwa, mamilioni ya watalii kutokana na fukwe zake nzuri, hifadhi ya wanyamapori.
Mm.
Kwa hiyo uamuzi wa kuvunja jeshi mwaka 1948 umeendelea kuwa alama ya taifa hilo na mfano wa jinsi nchi inaweza kuweka kipaumbele katika maendeleo ya watu badala ya matumizi ya kijeshi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani Costa Rica ni mfano wa kipekee duniani ambao unaonyesha kwamba usalama wa taifa unaweza kujengwa kwa njia tofauti na kuwa na jeshi kubwa.
Mm.
Sasa kwa zaidi ya miaka hiyo tangu jeshi lilipovunjwa, nchi imekuwa ikiwekeza katika elimu, diplomasia, maendeleo ya kijamii. Vichangamoto ni kama ambavyo tumeviainisha,
Mhm.
Mm.
lakini kuna kitu cha kujifunza. Historia inatupa somo kwamba uwekezaji kwa wananchi unaweza kuwa msingi imara wa maendeleo na hata utulivu wa taifa.